Mimi nilishawishika sana baada ya kukutana na hawa watu. Moja ya jambo ambalo mimi nilishawishika sana ni kwamba mkopo huu, cha kwanza kabisa, mkopo huu hauna, yani una umri mrefu kuanzia miaka 18 mpaka Mpaka 70.
70.
Yaani kipengele changu cha kwanza kabisa kushawishika na hili jambo, kuanzia miaka 18 mpaka miaka 70. Kwa nini nimeshawishika hivyo? Tunafahamu nyinyi nyote hapa mna vikundi, si ndio? Kuna baadhi ya mikopo ina ukomo, si ndio? Ila huu ndio umeenda mbali zaidi mpaka miaka 70. Kwa hiyo nimeshawishika sana, nikasema siwezi kuacha jambo hili likapita hivi hivi pasipo watu wangu kushare nao kwa pamoja. Tunaelewana eh? Jambo la pili ambalo pia nilishawishika ni kwamba ile fedha yenyewe kwamba kuanzia 200,000 mpaka milioni 5, mnapokuwa mko 15, inaanzia watu 15 mpaka 30. Ingawa akasema hapa kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kutoa gepo hata la watu 10, lakini kuanzia 200,000 mpaka hadi milioni 5. Sifa yako au uadilifu wako utakao kufanya ufanye vizuri zaidi, ndipo uzuri huo huo utaifanya benki ikutazame kwa jicho la tatu zaidi, kwa maana ya kukuongezea wewe thamani zaidi na tofauti na pale awali. Sijui kama tunaelewana vizuri. Sasa ni muhimu sana, ameeleza tutengeneze vikundi, lakini vikundi hivyo vipite kwenye process zinazotakiwa kisheria. Amegusia ngazi ya mtaa, ngazi ya halmashauri. Lazima pia tufahamu kwa nini ngazi ya mtaa. Kikundi chochote kinatakiwa kiwe na muhuri wa mtendaji wa mtaa na saini yake. Kikifika manispaa, kinatakiwa kipatikanike kitu kinaitwa cheti cha kikundi, yaani utambulisho wa kikundi mlicho nacho. Kikundi hicho kitatambulikaje? Kitatambulika kulingana na namna ambavyo cheti kinasomeka, kwa maana ya cheti cha kikundi, si ndio? Maana tukikabidhiwa cheti cha kikundi, maana yake ni kwamba ni kikundi halali. Hiyo ndio process ambazo nilikuwa nazungumza kwamba zipite hizo process zote, zipite kwenye mikono halali ya kiserikali ili vikundi hivyo viwe na sifa ya kupewa fedha. Mama ameuliza hapa, ingawa mimi naongezea. Mama amesema mimi na biashara yangu inahamahama kutoka A kwenda B, kutoka B kwenda C, si ndio? Kwa maana akichukua samaki Kindai anakwenda kuwauzia Ukombozi, au akichukua Kindai anakwenda kuwakangia Mitunduruni. Akishawakaanga Mitunduruni anaenda kuwauza wapi? Maana yake ni biashara ambayo inatoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Tukitazama taasisi zote zinazohusu utoaji wa fedha, asilimia 99.9 zinaangalia pointi ya mtu anakofanyia kazi. Kama kwenye kile kikao tulichotoka cha kwanza kile, niliwahi kusema tujitahidi sana tuwe na sehemu pa kusimamia, kwa maana ya kufanyia biashara, ili tuingie kwenye soko la mzunguko wa kifedha, ili sasa tuwe na sifa thabiti ya kukopesheka fedha. Mfano, ile asilimia 7 si inatolewa na NMB? NMB wao wanachokiangalia ni vitu vingapi? Hasa vikuu vinne. Cha kwanza, uwe na kadi ya mjasiriamali. Cha pili, Uwe na barua ya kwako mwenyewe, muombaji mwenyewe, muhusika mwenyewe unaoomba fedha. Cha tatu, uwe na barua inayotoka kwa mtendaji wa mtaa anayekutambua, je, wewe ni mhusika wa eneo husika? Hiyo ni namba tatu. Namba nne, wanakuja sasa kuangalia biashara unakofanyia wewe ikoje, aina ya biashara, unafanya biashara gani, si ndio? Sasa huyo wa 7% anazingatia hayo. Je, yule wa 10%? Kwa hiyo kwamba tutarudi pale pale kwamba kuna umuhimu mkubwa sana ili sasa jamii yetu sisi sote tuwe na sifa ya kukopesheka. Tukiachilia mbali tu, mtu ukimwambia bwana, naomba shilingi 20,000 hapo, mtu anaanza kukuangalia, huyu atanirudishia kweli? Si mazingira ya kawaida tunaishi nayo?
Ndio.
Hivi nikimpa 20,000 atanirudishia kweli? Kwa mtu akiangalia kwa haraka haraka, huyu bwana kana kamzunguko kazuri, huyu atanirudishia bwana. Maana yake nini kinachoangaliwa pale?
Uaminifu.
Eh?
Uaminifu.
Uaminifu na sifa. Yaani huyu mtu atakuwa na sifa kunirudishia kweli? Yaani inampa mtu ile imani kwamba ile fedha atanirejeshea. Kwa hiyo hata na kwenye taasisi nako ni hivyo hivyo. Hakuna fedha inatolewa kiholela, haipo. Fedha yenyewe tu peke yake ni mali ya serikali, unaijua hiyo eh? Fedha ukiweka hivi 1,000 au 500 ni fedha, ni ile ni mali ya serikali. Kama ni mali ya serikali, vile vile inatakiwa kutumika katika prosesi za kiserikali. Tujitahidi sana kupata sehemu ambazo sasa tunaweza tukasimama ili tuweze kukidhi au tuweze kuwa na sifa za kuweza kupitia kwenye hizi taasisi za kifedha hizi. Kwa mfano zile 10%, 7% na hii ambayo tunaisema sasa kwenye inaitwa jina gani?
Mtaji wezeshi.
Mtaji wezeshi, kwa sababu mtaji wezeshi wenyewe pia unakutaka sasa uwe na sehemu pa kusimama. Kwa hiyo tulizingatie sana.